Nasikia aibu kama sio mwili wangu niliwadanganya. Baada ya kuwa nimemaliza mafungo yale ya mwezi mzima, ndipo ambapo nilianza kusikia badiliko lisilokuwa la kawaida. Nilikuwa nikilala wakati mwingine nasikia sauti za maelekezo ya mapepo jinsi yalivyokuwa akinionyesha namna ya kutibu watu. Lakini baada ya kumaliza mafungo yale ya siku 30, yani mwezi mzima, niliona badiliko kubwa sana ambalo sikuwahi kulisikia katika maisha yangu. Maana siku zote nilikuwa nimezoea kusikia sauti za majini zinanielekeza nini, nifanye nini, nitibuje watu, nawezaje kuchanganya dawa hii na hii ili kuweza kutengeneza vizuri matibabu ili niweze kupata chochote kinachokidhi maisha yangu. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikueleze jinsi ambavyo maombi yalinibadilisha na kuwa mtu tofauti na yule ambaye nilikuwa mwanzo nikiishi katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimemaliza maombi yale, wiki ile ya kwanza ninamshukuru Mungu, ndipo ambapo niliona jambo ambalo ni la tofauti. Usiku mmoja nimelala, nikawa katika usingizi, lakini ule usingizi ulipoisha, nilipoamka niliambiwa sana habari ya kuomba, na nilimwomba Mungu kweli kweli, sijawahi kuomba. Na mazingira tulikuwa tumepanga ni wapangaji walishangaa, huyu mtu mbona anaomba sana? Kinachosababisha aombe sana ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anaomba namna hii? Walishangaa sana kwa sababu ilikuwa sio kawaida yangu kuomba. Walishangaa mno. Na kweli wakati naomba, nilikuwa naomba nasikia aibu. Ninaomba kabisa, moyo wangu unaniambia hapa niko nawapigia kelele watu. Lakini nilivyozidi kuomba, nijikuta ninapaza sauti yangu sana. Sauti kaenda juu zaidi ya vile ambavyo nilikuwa sitegemei. Niliomba, nikaomba, nikaomba. Ghafla wakati naendelea kuomba, nilijikuta moja kwa moja na sahau kama niko ndani. Nikajikuta moja kwa moja mwili wangu huu wa nyama kabisa ni kama sio mwili wangu. Najisikia uwepesi. Nilipoyafungua macho yangu naendelea kuomba, niliona niko juu angani kwenye mawingu na siwezi kujifanyia chochote. Nikashangaa huku nimefikaje? Mbona ni kama ninaona hii hali sio ya kawaida. Naendelea kuomba, kumbe wengine waliokuwa wakinisikia walikuwa wakisikia nikinena kwa lugha, nikinena lugha ngeni ambayo nilikuwa nikisikia kwa Kristo akinena, nikijua kwamba huu ni upuuzi, hawa watu wanaigiza, wanafanya ni kama ni lugha ya maigizo ili kutamanisha watu wajue kwamba wameokoka. Na mimi ile sauti ikawa inanena ndani yangu, lakini inaponena ninapata fasiri ambayo ile fasiri ilikuwa ikinipeleka katika lugha ya Kiswahili. Kwani nilikuwa nikinena yale maneno ambayo nilikuwa nikinena yanakuja kifasiri, halafu yakinitafasiria na mazingira nilipo yakiwa wazi kwenye macho yangu ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa huko juu, wakati mwili wangu umeharibika, sina namna tena ya kuweza kujisaidia, namna ya kuweza kupata maamuzi ya kufanya chochote, manake siwezi kuutupa mkono kuupeleka huku, wala mwili wangu kuuambia uende hivi, wala niamke, wala niweze kwenda mahali popote. Nikiwa kule nikawa nimeinua macho yangu juu zaidi. Nilipotazama juu ndipo niliona kitu cha kunishangaza, na ndicho ambacho kinifanya niweze kushangaa, haya ni maono gani? Hii ni ndoto gani? Mbona nilikuwa ninaomba nimesinzia ghafla wakati niko kwenye maombi? Ni kipi kimenitokea? Wakati unafikiria kipi kimenitokea, niliona uajabu mkubwa. Nikainua uso wangu juu, nikatazama juu. Nilipotazama juu ndipo nikaona wingu kubwa jeupe, ambalo lile wingu lilikuwa likinitamanisha, lakini nilipotazama ndani ya lile wingu niliona kitu ambacho sijawahi kukiona. Na ndipo ambapo inanishitua sana. Wakati ule ilinishitua, nikafikiri au ndo yale niliyoyaona kipindi kile ambacho nilikuwa nikiingia kwenye uganga wa kienyeji, mbona naona vitu vya ajabu sana sijawahi kuviona. Ndipo nikasikia sauti inatoka kwenye lile wingu ikiniambia, mwanangu umesamehewa, mwanangu Umesamehewa. Sasa nikafikiri nimesamehewa nini? Mbona kama sijaweka shitaka lolote? Ni kweli moyo wangu kaanza kupata maswali. Nikaanza kuuliza Mungu, na ile dhambi niliyoifanya umenisamehe? Na ile dhambi niliyoifanya, nikawa nakumbuka dhambi nyingi, dhambi za uzinzi, dhambi za kuua, dhambi za namna mbalimbali nilizozifanya. Nikawa nazifikiria hivi, Mungu, na yule niliyemuua, na yule, na hiki nilichokifanya, na wale niliowadanganya, na wale niliowaibia. Kwa hiyo pale moyo wangu kana maswali, nikaambiwa mwanangu umesamehewa, mwanangu umesamehewa. Ukweli nilitoka kwenye maono yale, nasikia mwili umechoka. Nafungua macho, wakati huo nilikuwa na mke wangu tumelala pamoja, nikawa moyo wangu unasononeka. Ananiambia, mume wangu umepatwa na nini? Mbona umeomba sana? Nimekusikia unanena kwa lugha, umekutana na nini? Nikasema mimi kabisa nena kwa lugha? Mimi lugha gani? Nikasema umekuwa ukinena lugha ambayo kwa kweli hata mimi sijui kuifasiri. Umezungumza kwa muda mrefu na umekuwa katika hali hiyo, nimekuona jasho kubwa ikikufumuka, jasho kali, na nimekushangaa ukiwa katika hali hiyo, umekutana na nini? Nikamwambia nimeambiwa nimesamehewa dhambi zangu. Bwana sifiwe. Nilipoambiwa namna hiyo, moyo wangu ukajaa kumpenda Mungu. Moyo wangu kaanza kutamani kuendelea kumtumikia Mungu. Lakini Mungu akaniambia huwezi ukanitumikia ukiwa na uchafu ndani. Nikasema na uchafu gani? Mule ndani nilikuwa na dawa mbalimbali na matunguli mbalimbali niliyoweka, ambayo wakati nilipookoka naombewa sala ya toba sikuyasema mbele za watu na wala sikuwashuhudia habari ya vile vitu nilivyokuwa navyo kinisaidia kwenye uganga wa kienyeji. Nikasema hapana, ngoja nivichome, maana siwezi kumtumikia Mungu nikiwa na vitu vya namna hii. Moyo wangu kaanza kuwaka utumishi, moyo wangu kaanza kuwaka kuanza kuingia kanisani na kuanza kuambia watu habari za Mungu, ambapo amenitendea mambo makubwa ya ajabu. Sikuwahi kuyafikiria kwamba yanaweza yakatokea kwangu. Tazama mambo niliyoyaona, nikatamani kuwaeleza watu, lakini nitawaelezaje? Mungu akaniambia unatakiwa uvichome vitu hivyo. Na kweli sikuwa na ile hatua ya kuanza kumpigia mchungaji wangu simu, kwa sababu mchungaji wangu alikuwa mbali kidogo na mimi, na mimi mawasiliano yalikuwa ni ya shida, na moyo wangu ulikuwa umejaa shauku na kuweza kuteketeza vitu vile. Nilimwambia mke wangu, toa magunia yote ndani. Ilikuwa na mapembe na kila vitu vya kishirikina na uganga, akavitoa nje, akavipeleka sehemu ambayo ina takataka. Nikamwita yule mwenye nyumba ambaye alikuwa ametupangisha, nikamwambia nimeamua kuokoka. Alikuwa mwanamke, nikamwambia nimeokoka, nilikuwa na vitu ndani vya uganga wa kienyeji, nataka tuvichome. Yule mwanamke akaniambia umefanya vyema. Yule mwanamke alikuwa akiabudu kanisa moja, ni bibi bibi. Yule bibi alikuwa na ushuhuda sana juu yangu, hata sasa anaishi hapo Kasulu. Wakati anaendelea kunizungumzia, sema yeye umefanya maamuzi mazuri, choma kabisa, hivyo havitakiwi. Nilikusikia usiku unaomba, nikafikiri huyu mtu mbona anaonekana bado ni mganga wa kienyeji, haya maombi ameyatoa wapi? Sasa unaponiambia hivyo na mimi nasikia nguvu ya kukwambia choma, usibaki navyo. Ukweli nilivichukua vyote nikavipeleka pale sehemu ya takataka, na mke wangu akiwepo, tukavichoma vyote na tukachoma. Lakini sikiliza kazi ya shetani ilivyo. Shetani kwa sababu alikuwa anataka mimi niendelee kuwa mtumishi wake, kuna chupa moja ambayo ilikuwa ni zindiko langu la mwili, ilikuwa ambalo linanilinda, lakini pia kuna zindiko lingine kwa ajili ya kuzuia sumu ya nyoka, na mimi nilikuwa naikula nyoka hawa nyoka. Nilikuwa nikiwakamata na kuwachuna na kuwatumia kama kitoweo changu, yani nilikuwa kama mboga yangu pale nyumbani, wakati huo nilipokuwa bado nikiwa mganga wa kienyeji. Sikiliza mpendwa, wakati naendelea kuishi hivyo na nazungumza na yule mama akaniambia choma, tukavichoma vyote vikaisha, lakini zile chupa mbili zenyewe ni kazi yake. Nikasema ikitokea changamoto ya kuumwa na nyoka, sawa, nimeokoka, huyu Mungu je ataniondolea hiyo sumu ya nyoka? Je, ni kweli huyo Mungu atanilinda na wachawi? Je, huyo Mungu atanilinda kweli niweze kufanikiwa kwenye mambo yangu? Sema mimi nimeokoka tu, niingie kanisani nisali tu, na nitaendelea kumtumikia Mungu na nitaendelea kuambia watu habari hizi Mungu alizonitendea, lakini kuchoma hizi chupa mbili haitawezekana. Haitawezekana kabisa. Nitamtumikia Mungu, lakini hizi chupa mbili haziwezi kutoka, nitazishikilia. Ukweli nilichoma, nikamwambia vyote vimeisha, lakini zile mbili nilificha. Nilipozificha nikaendelea nazo. Wakati naendelea kupata nafasi ya kutulia na kuendelea kuingia kanisani, mchungaji wangu akaniambia, sasa inatakiwa uanze kushuhudia watu.
Lakini vitu ulivyokuwa navyo imekuwaje? Nikamwambia nilivichoma kabisa, nimechoma, nikampa na taarifa kabisa, nimechoma vyote. Akasema umekosea, itakiwa uvilete kwangu nichome mimi, ndipo nifahamu kwamba umeokoka. Na kweli jambo hili nilimtesa mchungaji wangu kwa muda mrefu kuamini ya kwamba nimeokoka kweli. Na jambo hili limuhangaisha. Huyu mtu kama ameokoka alikuwa mganga wa kienyeji, mbona hajaleta tukachoma vile alivyokuwa navyo? Hili ni swali ambalo lilimtesa mchungaji wangu mpaka ninafika hatua ya kukomaa kiroho. Jambo hili linamtesa. Lakini sikia, baadaye wakati naendelea kuishi kwenye wokovu, mimi nilikuwa mtu ambaye baada ya kuingia kwenye maombi nikaona matokeo ya maombi, na mimi niliendelea kutulia kwenye kusudi hilo la kuomba. Nikaendelea kumwambia Mungu nisaidie. Hivi Mungu naweza nikaacha na hizi dawa na hili zindiko naweza nikaliacha nikawa salama? Mchungaji akihubiri akiita na wageni pale kanisani, wanatuambia kwamba Mungu anaweza kuwasaidia watu wanaoweza kuingia katika matatizo. Mungu anatulinda na wachawi, Mungu anatuokoa katika magonjwa, Mungu anatuponya. Sasa wakati wanahubiri hayo nikasema hivi kweli anawezekana Mungu kuwalinda watu? Mungu kweli kumponya mtu bila dawa, bila chochote kabisa kutumia kwenye mwili wake? Yaani ukakaa ni mtu wa kutegemea Mungu, usitegemee chochote cha kukusaidia. Hivi hawa watu kweli si wanatudanganya? Mimi moyo wangu moja kwa moja uliamini wachungaji ni waongo, wanatudanganya, wanatuhubiria, lakini wao wanaendaga kwa waganga. Maana mimi kuamini ilikuwa ni ngumu, kwa sababu sekta yangu ya kutibu watu, nilikuwa nikitibu watu wanaoingia makanisani ambao hawajashika vizuri, na nilikuwa nikitibu watu walioanguka katika dhambi wakiwa ni Wakristo. Kwa hiyo iliniwea ngumu sana kuamini habari hiyo. Iliniwea sivyo kabisa, na mtu kuniambia kwamba Mkristo alikuwa na uwezo wa kuishi hivyo hivyo, mimi sikuamini kabisa kabisa katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie sana. Na niliishi hivyo kwa muda huo nikiendelea kutumainia kwamba Mungu yupo, lakini na dawa zipo. Bwana, huwezi ukaishi hivi hivi, lazima uishi angalau unajisaidia kidogo. Anasema Mungu na mbio. Tena nilikuwa nikisikia kauli hiyo, Mungu na mbio, kwa sababu ukiwa na Mungu alafu una namna ya kujisaidia, huku unachukua dawa za shetani, huku unamuomba na Mungu, unafanya hivi kidogo, wokovu wako unaweza ukakua. Lakini kama unaweza ukakaa kanisani, huwezi ukakosa mganga wa kienyeji wa kukusaidia, maisha yako ya wokovu yanaweza kuwa magumu. Ndicho nilichokuwa nikiamini. Yesu atusaidie sana. Na wakati huo naendelea kuamini hivyo. Siku moja nilikuwa katika maombi, nifunga maombi ya wiki moja tena. Kila usiku hamna kula. Nilipofunga maombi hayo, yani mimi nilikuwa nikifunga sio kwa kutangaziwa na mchungaji. Hapana. Mimi nilikuwa nikisikia kutoka ndani kwamba mwanangu funga. Na kile ninapotaka kufungua haiwezekani. Ninapotaka kufungua haiwezekani mpaka mwezi unaisha, au kama ni wiki inaisha. Wiki ikiisha ambapo Mungu amenipangia ni muda kabisa huu kwamba tayari maombi yamekamilika, hamu ya kula inakuja, na nilikuwa nikila bila shida. Ila wakati ule ambapo ni wakati wa kufunga nilikuwa sisikii hamu yoyote ya kula. Maana moyo wangu ulikuwa unafunga unajaa hamu ya kumtaka Mungu ili awe rafiki yangu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati nimefunga maombi haya wiki moja, ambayo ni maelekezo ya Mungu aliyonipa ili niweze kupokea nguvu aliyoitarajia kuiweka kwangu, ndipo ambapo niliona jambo kubwa la ajabu sana lililonishangaza katika maisha yangu. Sijawahi kuona, sijawahi kufikiri. Mungu alinishangaza mambo makubwa ya ajabu. Akanionyesha namna ambavyo ananilinda, akanionyesha namna anavyonipigania. Nikiwa katika maono yale, nikawa nimelala ndani, niko kwenye maono, niko kwenye maono, nikajiona niko ndani. Alafu wakati niko ndani, giza ni kubwa ndani na nje kuna giza. Nikaona jinsi ambavyo wale wanaofunga na milango hii ya kutengeneza hii ya mbao, wale wanaotengeneza milango kuna nyufa za kuunganishia zile, wanaunganisha ubao kwa ubao ili kupata upana wa mlango. Nikaona jinsi ambavyo ile mikono, naona mikono inatokea nje ya mapepo, mikono ya mapepo, mikono ya mashetani yenye makucha marefu yanaingia kupitia zile nyufa, yananikamata kamata, yananikwaruza na nikwaruza kwenye miguu wapi, naona ninashambuliwa, mengine mashetani yako ndani, nawaza namna ya kukimbia nashindwa. Nikahangaika kwenye ile maono, nikahangaika. Nilipotoka kwenye ile maono, ndipo nikasikia sauti naambia, umeona ninavyokulinda mwanangu? Hao wote wanakuwinda wewe. Hata kama unaonekana huko ndani umejifungia, bado kujifungia ndani hakukusaidii. Ukiwa ndani, shetani yuko mahali popote anakuwinda wewe. Lakini mimi nikiwa upande wako mwanangu, ukiacha kila kitu nitakulinda na hao maadui. Ndio maana unalala salama, Sasa hivi unalala vizuri, ndio maana nakufundisha kuomba ili kwamba mimi niwe baba yako, niwe mlinzi wako. Nikubali kuanzia leo nitakufanya kuwa mwanangu. Niliposikia kuwa mwana, nikasema Mungu akiwa baba yangu, akiwa baba yangu, Mungu wangu. Hivi kweli kuna kitu kinaweza kikashindikana? Mungu akiwa rafiki yangu namna hii. Mnamwambia mchungaji hajapata nafasi ya kukaa na mimi akaniambia maneno haya. Lakini tazama hii sauti inayokuja inanitia nguvu. Sasa ninasikia nguvu ya kuendelea na Bwana, nasikia nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu. Hiki ndicho ambacho ninajivunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtazamaji wangu, sikiliza, Mungu alinishangaza mambo makubwa ya ajabu sana. Hata sasa nayafikiri, nasema huu shuhuda na unena mbele yako, huenda labda unaweza kukusababishia uinuke kiroho na umekuwa ukisikia sauti ya Mungu ukiwa unaipuuzia. Lakini nataka nikwambie maisha tulionayo mpendo ya kiroho, bila kuisikia sauti ya Mungu, ukasikia sauti za watu kwa muda mrefu sana, mengine ni sauti za mashetani inaweza zikakupotosha. Unaweza ukasikia sauti ya mchungaji inakusaidia, ndio inakupeleka mbali, lakini kuna wakati mchungaji atanyamaza. Je, ukiwa na Mungu akiwa baba yako au rafiki yako, kuna mahali unaelekea mahali pazuri zaidi. Tengeneza urafiki na Mungu kuliko na urafiki na watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati nimetoka kwenye maono hayo, nilipotoka kwenye maono hayo naonyeshwa shetani jinsi anavyonishambulia, jinsi ambavyo unaweza ukafunga mlango ukajifungia mahali ukajiona uko salama, lakini mawindo ya mashetani jinsi yanavyokushambulia na maajenti wake. Ndipo ambapo usiku ule nilipokuwa nimelala, asubuhi ile natoka kwenye maono hayo, ndipo ambapo nilichukua zile chupa zote mbili nikazichoma, nilizivunja, nikamwaga ule uchafu na kila kitu kilichokuwemo, nikakichoma, nikateketeza kabisa. Ndipo nilipoona mwanzo wa wokovu wangu unaanza kusitawi. Haleluya.